Mama, mbona umeniacha? Tulikuwa tunakutegemea wewe mama. Mama. Mama, mbona umeniacha mama? Mama. Mama, mama, mama. Mama, nabaki na nani mimi?
Mdogo wangu, nataka nikwambie kitu kimoja. Sifa ya ulimwengu, watakupenda pale ambapo utakapokuwa na kitu. Watakuheshimu, watakuthamini na kukuona mtu mwenye thamani kubwa katika maisha pale ambapo unakuwa na chochote kitu. Lakini unapoondokewa na kile kitu, basi hata wale marafiki zako watageuza kuwa adui yao. Naongea hivi nikiwa na maana kwamba kipindi cha nyuma tulipokuwa tuko na marehemu mama yetu, tukiwa na majirani wengi, marafiki wengi, ndugu walikuwa wakati nyumbani. Lakini baada ya marehemu mama kufariki, basi wale marafiki wote wamegeuka kuwa maadui zetu. Na wengi wao wamediriki kutengeneza mpaka fitina sisi kuweza kuondoka kule tulikokuwa tunakaa. Hii yote nakwambia hivi mdogo wangu nikiwa na maana kubwa sana. Na isingekuwa bahati nzuri ya mashamba ya marehemu babu yetu kuweza kuyauza sisi na kuweza kupata hiki kijieneo, sijui tungekuwa katika hali gani. Lakini yote pia hata wewe pia umesababisha kwa tabia yako ya kikojozi, ya kujikojolea. Na ambapo nisingependa hii tabia mdogo wangu iweze kuendelea kuwepo.
Mimi pale nakojoaga, mimi natamani mvuke ule. Mimi najisikiaga utamu kusikia mvuke harufu yake ile. Inanipaga marashi.
Naongea ujinga, si ndio? Mimi naongea vitu vya msingi, naongea ujinga.
Mimi si nilikuwa naota mimi. Nacheza mpira. Kwa nilivyoruka tu pale, nikaruka tu pale pale, nikaruka tu pale, nikajikojolea.
Mimi nakwambia hivi kuweza kukutengeneza mdogo wangu uweze kubadilika, kwa sababu haya maisha tunatakiwa tujikite sana katika uwekezaji. Ikiwa mojawapo ni mfano marehemu babu yetu, yale mashamba ambayo tumeyauza sisi kuweza kupata ile eneo tukahamia hapa. Na isingekuwa yeye, sijui sisi tungekuwa katika hali gani katika hiki kijiji. Kwa nakwambia hivi tujikite sana katika uwekezaji, kama ni kulima.
Mwizi, simu yangu.
Shika simu yako hiyo. Hii hapa.
Asante.
Mabibi wote wanaoishi bondeni, mimi sema ni kwamba nitajua kwa bibi yako ni yupi?
Anaitwa Bimoza.
Bimoza? Bibi, afadhali bwana tumekutana. Unajua kuna kitu nimekiona afu nimeshindwa kukielewa. Toka nimekufahamu hujawahi kuniambia kama una mjukuu na ni kipofu. Ni kweli?
Ni kweli. Nina mjukuu ambaye ni kipofu, lakini sikai naye pale nyumbani. Huwa anakaa mjini, siku ile uliokuja ile ulimkuta hayupo. Yaani huwa anakaa mjini afu anakuja tu kunisalimia na kurudi.
Basi bana. Alivyonichanganya sasa, akaanza kuniambia, "Oh, mimi nakaa kwa Bimoza." Sasa kaja Bimoza. Bimoza mbona namfahamu muda mrefu sana mimi, siye kuona mjukuu au kukuta hata mtoto nyumbani. Inakuwaje tena? Basi nikamleta mpaka nyumbani, basi kukukuta. Nikasema siku nikikutana na wewe tu nitakuuliza hiki kitu. Kweli mmefanana. Yani yule copy copy.
Babu bwana.
Mzuri kweli.
Eti.
Kama wewe vile zako na hisi za ujana wako.
Na unaweza kumtania tena bibi yako.
Haya bibi. Haya.
Alafu ya leo sasa chuma hii iko vizuri. Hii chuma hii kwa leo iko vizuri hii mwanangu. Acha ninyonge sasa usikilizie jinsi ilivyo. Hapo lete kabisa kiberiti.
Afu Gonza, sikia nikwambie sawa. Mimi nakuwa nakushangaa tu mwanangu, unakuwa unatengeneza vitu havieleweki. Hebu shika uwashe.
Havieleweki na kwambia nimeleta mzigo mpya.
Washa hiki. Achana na hii kwanza. Shika hapa.
Sasa hii chuma, hii vyuma gani wewe unaletaga wewe kila siku unaletaga mavitu feki na wewe mwanangu na wewe.
Wewe tujaribu hicho. Pia hicho. Uko unaosha.
Hebu ngoja na wewe nikutestie kidogo.
Na ulivyo mchovu, ngoja tutakuona hapo. Tutapotezana hapa. Yaani kama unatoa moshi taratibu.
Lakini hata hii kidogo hii imenidhishi. Bange bange, ingia kichwani, usiingie tumboni, nyoka atakasirika. Hapo wewe unazungumziaga mambo ya shilingi ngapi?
Usiibe vitu mwenye gari sawa? Usiibe, kuna maparachichi humu. We, ah, shikeni, shikeni.
Kidogo imenipanda.
Hapa kesho mjake tukalage na maembe sawa?
Unasemaje wewe? Vipi na yewe wewe unakuja kujaje kwenye vilinge vya watu wewe?
Sawa.
Unakuja kujaje bana?
Eh?
Namna gani amchelewage kuja na mabomu nyinyi?
Ah, we
Amchelewage kuja na mabomu wewe. Vijue vya watu wewe.
mi mwenyewe si ni muni vile vile wewe.
Kama ni muni sitaeleweka hapa wewe.
Eti wewe mimi sio muni.
Kae. Hebu kaa. Hebu kaa kwanza hapa.
Mnakula kimpumu.
Tunakula vitu wewe si ukae na wewe.
Eti wewe mnakula kimpumu.
Usiendelee kuzungumza wewe kaa.
Ah, kumbe mti huu. Alafu kumbe mti huu halafu.
Wewe kaa ule vitu.
Ah.
Hebu mgai kitu kwanza nyonge.
Eh.
Unajua hizi.
Hizi kwetu tunaitaga intumbaku.
Wewe shika usikie kitu hiki.
We bwana, si nimetoka huku mimi huku. Huku wanavuna mahindi ngedere huku. Wanakula mahindi sana ngedere.
Wewe bado unaongea sana.
Hapo usitugeuzie macho hapa kama
Wewe kula kijiti sawa?
Mi mtaalamu muulizeni huyu.
kinanilia. Umesikia wewe? Usituelezee mambo ya ngedele wewe. Si upige mzigo wewe. Tuelezea tena mambo ya ngedele sisi unatuhamisha steam zetu sisi.
Mbona sioni chochote mimi? Ah.
Wasikiliza jana, mimi wangu nakuzingua, si ndio?
We.
Mwangu shaingia ubalozini hapa, tulia sawa. Wewe mwangu unanipaishia, si ndio? Mwangu unanipaishia.
Simzingue wewe, mwacha nyonye vitu.
Mwangu nitamharibia, mimi nakwambia bonza nitamharibia.
Unakoroma koroma.
Wewe nitakuharibia alafu nani?
Wewe nyonya vitu wewe. Ukituzingua hapa tutakuhamisha njia.
Ah. Ila nimevuta machungu, nimekumbuka nanili. Nimekumbuka kwetu Iansiuke.
Oh, sikiliza jana, sikiliza sawa. Mwangu sikiliza sawa.
Eh.
Mwangu kula kitu, mwangu unanipaishia sasa. Unanipaishia sawa.
So ndio maana nimesema nimekumbuka kwetu Msangano huko, Mbeya Mbeya huko nyumbani huko. Nimekumbuka Mbeya Mbeya huko.
Oya wewe sikiliza nikwambie. Wewe nyonga mzigo ucheki. Huu mzigo ni mpya kabisa huu. Si unaona? Nilikwambia kabisa lazima kitu kimuingie.
Kidogo.
Chapili yake. Hapa pana kitu hapa hapa.
Kula hiki. Wewe kula hiki
Hapa kweli. Sasa. We. Ah, kumbe huko.
Wasikiliza basi, wasikiliza sawa, si ndio?
We, nini?
Mwangu mimi tutaribiana hapo mwangu. Sasa unanipaishia, unajua
Usizinguane wewe hapo,
We, mi
mwangu takupaisha, si ndio?
usituzingue hapo.
natafuta mguu
Tuzingue hapo.
Sasa
hapa, mguu wangu.
Unatafuta mguu nani akuibia sasa mguu?
unatafuta mguu wa nani? Mguu gani unatafuta sasa?
Ah, wameniibia mguu wangu,
Wewe miguu umekuja nayo wewe mwenyewe.
Wewe mguu, wewe hiki nini hiki?
wameniibia.
Hiki nini?
Hii nini?
Mguu hapo.
Ah. Ah.
Hii nini?
Found it.
Nikajua mataifa wameniibia wataifa.
Oi, ngosha.
Sikia.
Ngosha sikiliza, muona? Mwangu huyu boya tumeona mimi kama vipi na chapa. Poa. Sasa unawezekana.
Nachapa alafu. Ngoja kwanza nivae viatu vyangu kwanza. Ngoja nivae viatu vyangu.
Mi bila kuniibia mimi nakupa mwenyewe.
Huyu. Huyu. Hebu chukua kitu chochote hapa.
Wapigie Manchester. Nini?
Hana kitu chochote. Umemwaje?
We, mwizi wa amani. Umenisahau na mimi. Yaani wewe ameiba afa umenisahau na mimi eti. We, mbona kama naona mbali huku? Mimi nimetoka wapi mimi? Naona kabisa vitu vinakuja vitu si makotopora haya. Naona kabisa makotopora anakuja haya. Uno ile uno. Uno. Umeliona uno? We mheshimiwa. We.
Bila shaka wewe utakuwa ni Mode.
Ni kweli hujakosea. Bibi nimemkuta?
Hapana, hayupo. Karibu.
Unakumbuka ulichokifanya juzi wewe? Hivyo wewe ni malaya eh? Kahaba, si ndio?
Yaani huyu Ndindi sijui amelala wapi. Kazi ziko nyingi. Nahangaika na mkono wangu huu mmoja. Mavyombo yamekaa pale, hakuna hata mtu wa kuosha. Na hii tabia sijui imeanza lini.
Shikamoo bibi.
Marahaba. Hebu sogea hapa. Njoo hapa. Hivi unaweza kuniambia umelala wapi?
Nimelala kwa rafiki yangu bibi.
Rafiki yako? Rafiki yako gani ambaye mimi simfahamu? Na hii tabia imeanza lini?
Nisamehe bibi.
Hebu ona anavyokaa anajihangaikia mavyombo yako hivyo hovyo namna gani? Eh? Unasikia Ndindi? Sitaki mimi niletee matatizo hapa. Watu waanze wakawa wananisema sema, oh, anamuuza mjukuu wake, mara oh, mjukuu wake anaenda kulaliza ndio wale ugali.
Sema kitu sitaki, sitaki. Mfano kama pale namwambia pale, mimi nilishawahi kushinda mashindano ya kupiga mpira, nimecheza sana mimi. Afu yule pale mbishi yule. Mimi nasema we niache sasa, niache sasa. Usisumbue, niache pumzike kama
Ni kweli bibi, najua nimekukosea. Jana nilienda kwa Mode na nilimkuta na hali mbaya sana, hivyo nikaamua kulala huko.
Sikiliza Ndindi, siku nyingine unapotaka kuondoka uwe unaaga.
Umenisamehe bibi?
Nimekusamehe mjukuu wangu. Nimekusamehe kwa sababu wewe ndio mjukuu wangu wa pekee, sina mjukuu mwingine, kwa sababu nakupenda.
Ndio maana nakupenda bibi yangu.
Ah, nenda kaniandalie chakula.
Sasa naenda kukupikia ile mboga yako unayoipenda.
Eh? Unajua ninavyopenda karanga nyingi.
Najua bibi yangu, we na karanga tena.
Yaani kujifanya kote kwamba unataka urafiki, mimi nina roho nzuri unanisifia sifia unafiki, kumbe lengo zina mimi, si ndio? Eh? Sasa sikia. Nimekuja kukuonya na kukukanya. Sitaki kukuona tena nyumbani kwangu. Na kama nikirudia kukuona wewe, nitakachokifanya hata Mungu atapenda. Na huyo mpuzi anayekuleta wewe nyumbani, hata yeye nikimjua, nitamfanya kitu kibaya sana. Koma. Sitaki kukuona nyumbani kwangu tena.